Nilitoa maoni kwamba wanachofanya huo mnyukano sio hauna faida. Hauna faida kwa Chadema, kwa viongozi wake, kwa wagombea wake kutusiana hadharani kwa kutumia wapambe wao kuwakashifu wagombea wengine. Nilisema jambo hilo sio sahihi na kwa hivyo wajirekebishe. Nashukuru kwamba umekuja kunitembelea. Kwa jina naitwa Lute Simoni Lissu Mughwai. Mimi ni wakili kama ulivyosema. Nimeanza kazi yangu ya uwakili kutoka mwaka 1982 nilivyohitimu sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niliajiriwa na serikali kama wakili wa serikali, na hiyo kazi nilifanya mpaka mwaka 89 nilipojiuzuru, nikafungua ofisi yangu ya uwakili ambayo ninafanya kazi hiyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo toka 1982 mpaka sasa hivi ninaingia mwaka wa 42. Kwanza mimi ni wakili kama unavyosema. Ninapenda siasa, ninafuatilia siasa, ingawaje sijihesabu kwamba ni mwanasiasa kwa maana ya kushika madaraka yoyote katika chama na kuajiriwa serikalini kama mwanasiasa, kwa mfano mbunge au mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa na huko juu. Kwa hivyo sio mwanasiasa kwa maana hiyo, lakini ninaipenda siasa na ninaifuatilia.
Lakini mwaka 2010, mwaka
Gombea, niliweka nia, nilitaka kugombea huo ubunge kwa kupitia tiketi ya CCM. Sasa CCM wana mchakato wake, ilipitia kwanza kwenye hatua ya kura ya maoni ambako nilishindanishwa na wana CCM wengine ili niteuliwe na CCM niweze kugombea ubunge. Sikupita kwenye huo mchakato wa kura ya maoni kwa CCM, na kwa hivyo sikugombea ubunge kama ambavyo umetaka kusema. Na kabla ya hapo mwaka 2000 vile vile nilitia nia ya kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM na sikupita vile vile kwenye mchakato wa chama wa CCM mwaka huo, mwaka 2000.
2020.
Kwa hiyo nilifanya majaribio mawili, 2000 na 2010. Mimi nilitangaza nia, nikajaza fomu zangu, maombi yangu yalipitishwa na kamati kuu ya chama taifa pamoja na halmashauri kuu ya taifa. Tukaenda kwenye mchakato wa uchaguzi, hiyo kura ya maoni katika ngazi ya jimbo huko Singida. Ilikuwa Singida Kusini mwaka 2000 na ilikuwa ni Singida Mashariki 2010. Sikupita kwenye huo mchakato wa kura ya maoni. Aliteuliwa mwingine na ndio aliyeenda kwenye uchaguzi wa kugombea nafasi ya ubunge katika hilo jimbo.
Yes, umekuwa wakili wa
Kwa hivyo kwa lugha ya CCM kura zangu hazikutosha.
Aha. Yes.
Najua kwa sababu gani sikuchaguliwa, lakini niseme kura zangu hazikutosha. Kwa ujumla hali ya siasa inaenda vizuri, kumekuwa na maendeleo, lakini vile vile kumekuwa na mabonde, kumekuwa na matatizo katika kipindi chote hicho, lakini mfumo wa siasa ya vyama vingi nchini unaendelea kuimarika.
Sasa hivi tumetoka kuwa ni nchi inayotawaliwa kwa mfumo wa chama kimoja, tumeingia kwenye mfumo wa siasa ya vyama vingi, na sasa hivi tuna vyama vya siasa, mara ya mwisho navyofahamu viko kama 19. Kwa hiyo vyama vingi viko vingi, na vile vile kumekuwa na uhuru zaidi kuliko ilivyokuwa kule zamani wakati wa siasa ya kipindi kimoja. Mimi ninazungumzia katika hicho kipindi cha miaka 30 kutoka 1992, vyama vingi vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa katiba. Kumekuwa na maendeleo kama nilivyosema. Sijasema imekuwa smooth kwamba tumekuwa bora zaidi kuliko nini zamani. Tumepiga hatua, lakini vile vile kuna changamoto. Kwa mfano kwenye mambo ya uhuru, kweli uhuru umeongezeka, lakini vile vile bado kuna changamoto juu ya mambo ya uhuru. Hivi vyombo vya habari hivi, wiki iliyopita nilihojiwa na vyombo viwili vya habari, nikawa nimesema jambo ambalo hivyo vyombo nadhani hawakuvipenda, ndio maana hawakutangaza. Kwa hivyo uhuru upo, lakini najua vyombo vya habari, hasa vyombo vya habari, vyombo vikuu vya habari vimebinywa kwenye nini, kwenye uhuru wao.
Yes, ukiacha
Kwa mfano vyombo vya habari, sijaona mimi Jambo TV mmetoa habari, mmetoa matangazo juu yanayoendelea Ngorongoro na Loliondo, hayatangazwi. Lakini watu wanahamishwa, wanalalamika, wanafanya nini? Matangazo hayatoki kwenye hivyo vyombo vya habari vingi.
Unadhani sasa ni kwa nini vyombo vya habari vyenyewe vinakuwa na
Uhuru unabanwa, uhuru unabanwa. Ndio maana nazungumzia tumepiga hatua, lakini hatujafikia kuwa na hiyo jamii inayozingatia misingi ya uhuru. Sasa hivi pamoja na huo uhuru, sio uhuru kama kukiwa na kikundi cha watu wanataka kuandamana, waandamane bila kupata nini? Bila kupata kibali. Wataambiwa nyinyi ni nani? Mkisema sisi ni raia, mtaambiwa nyinyi hamna hiyo ruhusa ya kunini ya kuandamana. Wewe ukiandamana ovyo ovyo hivi unafanya nini? Unashughulikiwa na polisi. Pamoja na vyama vya nini vya kisiasa hivyo hivyo, chini ya sheria ambayo imeanzisha hivyo vyama vya siasa nchini, wamepewa uhuru wa kufanya mikutano, uhuru wa kufanya maandamano, ili mradi watoe taarifa juu ya hayo maandamano na juu ya hiyo mikutano wanaoifanya. Utakumbuka, utafahamu mwaka jana tu peke yake chama cha Chadema walitaka kufanya maandamano huko Mbeya mwezi Agosti. Mbeya walitaka kufanya maandamano alafu kufanya na mkutano wa hadhara Mbeya, walikataliwa. Kwa hakika viongozi wake walikamata wakatiwa ndani, wakitaka kutumia uhuru wao wa kukutana, wa kuandamana na wa kufanya mikutano, na hilo halijamalizika. Yani makatazo hayo bado yanaendelea, pamoja na kwamba tuko kwenye mfumo wa siasa ya vyama vingi. Kama ambao utakuwa ulimsikia alisema kwamba anaruhusu hiyo mikutano ya kisiasa, lakini sheria ziko pale pale. Sheria zinazokataza mikutano kwa mujibu, kwa jinsi alivyosema, alivyoshauriwa, sheria dhidi ya mikutano ziko pale pale. Maana yake ni kwamba Polisi wanaweza wakakataza mkutano wakati wowote watakapopenda. Unanipata? Na ndio maana hiyo mikutano imezuiliwa. Hata ile ambayo haijatokea, Chadema wanatangaza kwamba tutakuja kufanya mkutano wiki ijayo. Huo mkutano unapigwa marufuku nchi nzima. Afadhali ingekuwa ni katika ile eneo ambalo wanaenda kufanyia mkutano, lakini ni nchi nzima inapigwa marufuku, hakuna mkutano au mkusanyiko wowote wiki moja kabla hiyo tarehe ambayo itakuwa imetangazwa. Kwa nini chama tawala wa nini wazuiliwe ndugu yangu? Si ndio wameshika serikali?
Hawazuiliwi, lakini
Hapana, kama wameshika serikali watazuiliwa.
maana ya mkutano wa Chadema
Kama wanafanya makosa wanatakiwa wachukuliwe hatua, na hatua ni kupelekwa mahakamani. Toka hiyo mwaka juzi, ni chama gani kimepelekwa mahakamani kwa kufanya fujo? Nini? Hata hiyo Chadema mimi niambie, ni katika tukio gani wamepelekwa kama chama wamepelekwa mahakamani? Mimi sijaona. Ni katika tukio gani ambalo kwa mfano msajili wa vyama vya kisiasa amechukua hatua dhidi ya hivyo vyama, lini na wapi na katika jambo gani? Niambie, mimi nasubiri bado. Sheria lazima isimamiwe, na sio sheria yoyote. Hiyo sheria inayosimamiwa lazima iwe ni sheria nzuri, sheria sio bora, sheria ambayo ni ya haki, unaelewa? Hata makaburu wa Afrika Kusini walikuwa wanatawala kwa mujibu wa sheria, lakini hizo sheria zilikuwa zina nini, zinasemekana ni sheria za kikandamizi na zilikuwa zinapingwa. Kwa hiyo sio swala la kufuata tu sheria. Hiyo ni sheria gani hiyo ambayo inafuatwa? Kama sheria ni mbovu haiwezi kufuatwa. Siku zote kutakuwa na upinzani. Si ndio selective application ya hizo sheria? Si ndio matumizi ya kibaguzi ya hiyo sheria? Kama wanaokamatwa, wanaotekwa ni wale wanachama wa vyama vya upinzani peke yake, alafu wanaotekwa, hakuna wanaotekwa wanachama au viongozi wa chama cha CCM. Si kuna shida pale? Na kwa hakika sio wote wanaotekwa ni wanachama au viongozi wa Chadema, ni pamoja na watu wengine kabisa ambao hawana vyama. Lakini matukio ya utekaji sasa hivi yana nini? Hakuna mtu ambaye yuko salama. Hakuna mtu ambaye yuko salama. Juzi umesikia katekwa Mtanzania mmoja huko Kenya, Maria Sarungi. Mimi sijajua kama ni mwanachama wa, ni mwanaharakati ndio, lakini sijui kama ni mwanachama wa
lakini amekuwa akikosoa serikali,
hata mimi wana ikosoa serikali ndugu yangu.
lakini hawakuteki kwa sababu wanajua ni CCM.
Sikiliza basi, hapana, hapana, waulize. Sio nani wanaoikosoa serikali, sio wapinzani peke yake, ni pamoja na wasomi, wanasheria, wanaharakati. Ambao wanaharakati siku hizi wamepewa jina baya. Ukiambia mwanaharakati ni kama tusi. Unanipata? Unapewa jina la wewe mwanaharakati, kwa hivyo hufai. Kinyume cha wanaharakati ni kitu gani? Ni mtu aliyelala, sio? Mwanaharakati ni yule anayejihangaisha, anayejishughulisha. Kama ni kwenye mambo ya siasa ndio hivyo. Katika mambo mengine ni wanaharakati vile vile. Kwani wewe huyu Julius Kambarage Nyerere wakati anagombea uhuru wa Tanganyika alikuwa anafanya kazi ya siasa, sio? Alikuwa sio mwanaharakati?
Alikuwa ni mwanaharakati,
Hiyo harakati ilikuwa ni mbaya, alituletea uhuru.
Nelson Mandela wa Afrika Kusini na wenzake wakati wanapigana dhidi ya utawala wa kidhalimu wa makaburi hawakuwa wanaharakati? Jibu ni ndio. Je, hiyo harakati ilikuwa ni mbaya? Hapana. Kwa hivyo peke yake kupinga serikali haina maana kwamba una sio mzalendo kwa mfano, au sio mpenda nchi. Hapana, kama serikali inafanya makosa, na kwa vile serikali inaongozwa na binadamu, wanaweza wakafanya makosa. Hao viongozi hao watu wa serikalini wanaweza wakapotoka wakafanya mambo kwa kufuata maslahi yao binafsi na wala sio maslahi ya nchi. Sasa wakikosea wakakosolewa, ni makosa? Hapana, hapana. Serikali wanakosolewa na vyombo na viongozi wa dini. Je, viongozi wa dini wanapotoa mahubiri yao wakaikosoa serikali au watumishi wake, wanafanya vibaya? Hapana. Mimi nadhani wanatimiza wajibu wao tu vizuri. Mimi linanipa shida, ninaona ajabu, kwa sababu Lissu huyu huyu ambaye sasa hivi anaonekana ni mwanaharakati, ni baada ya kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti wa chama chake katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 21 mwezi huu. Sasa hivi ndio anaonekana ni mwanaharakati, therefore ni mbaya. Lakini ni Lissu huyu huyu amekuwa ni mwanachama wa hicho chama cha Chadema miaka karibu 20 iliyopita, na amefanya kazi za siasa kwenye chama hicho hicho. Hakuwa anakosolewa kwamba ni mwanaharakati na watu ndani ya Chadema. Watu waliokuwa wanamkosoa kwamba ni mwanaharakati walikuwa ni watu ambao ni wapinzani wa Chadema. Watu nje ya Chadema ndio walikuwa wanasema kwamba ni mwanaharakati and therefore ni mbaya. Ndio hao hao waliokuwa wanasema vile vile Lissu ni mropokaji, hana busara. Kipindi hicho waliokuwa wanazungumzia lugha hiyo walikuwa wapinzani wa Chadema. Sasa haya maneno ambayo unasema yametoka juzi juzi, hardly mwezi mmoja uliopita. Kabla ya hapo mimi sijasikia. Kwa hiyo haiwezekani tukakubali huo msemo wa nini mkuki kwa nguruwe ni nini ni sawa sawa, lakini kwa binadamu ni mchungu. Haiwezekani Lissu alivyokuwa anaisema CCM na serikali yake kwa mambo yote ambayo walikuwa anaona wanaenda vibaya, alikuwa yuko sahihi. Sasa hivi awe anafanya makosa anaposema hata sisi huku ndani ya Chadema kuna mambo ambayo tunayafanya sivyo, kwa hivyo tujibadilishe. Ni Lissu huyo huyo. Chama cha Chadema ni chama kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Ni chama kwenye jamii ambao wanachama wake ni raia wa kawaida. It is a public body. Ni taasisi ya kijamii, na kwa hivyo mambo yake vile vile inafanya vile vile kwa manufaa ya jamii. Kwa hivyo unapofanya vikao vyake vya ndani, yale mambo ambayo wanazungumza kule ndani hayawezi kuwa siri. Itakuwaje siri kama mambo wanayozungumza yanahusu maslahi ya wanachama wao na maslahi ya nchi kwa ujumla? Kwa mfano nikuulize ndugu Bwana Baraka, hiyo siri ambayo umeambiwa kwamba huwa anaivujisha ni siri juu ya jambo gani? Ni juu ya ni swala gani Lini hiyo siri imetolewa? Umesema nini? Rushwa. Kwani rushwa ni swala la siri, ndugu yangu? Swala la rushwa katika nchi hii ni jambo ambalo ni jambo la siri. Tunajua kwamba katika nchi hii rushwa imekatazwa, ni kosa la jinai chini ya mujibu wa sheria, ni vile vile imekatazwa kwenye katiba zetu, imekatazwa kwenye katiba ya Chadema, imekatazwa kwenye katiba ya CCM, nimekuja nazo. Imekatazwa kwenye katiba, nimeangalia katiba ya ACT Wazalendo. Swala la rushwa ni mwiko. Sasa kama katiba hizi zinakataza rushwa ndani ya chama, si ni kukubali kwamba kuna rushwa ndani ya hicho chama? Maana hawezi kutunga sheria, hawezi kutunga katazo kwa jambo ambalo halipo. Sasa kwa hivyo huyu bwana akisema kwamba kuna rushwa ndani ya chama chetu, anavujisha siri gani juu ya rushwa? Itakuwaje siri, ndugu yangu?
Wanasema ni kama anakivua nguo chama.
Kama kuna rushwa ndani ya Chadema, ni nani ndio atakayefanya usafi? Si ni wale walioko ndani? Kwa hakika chama Chadema ni taasisi, lakini wanaofanya rushwa ni watu binadamu kama wewe na mimi. Hao ndio wanaofanya nini? Ndio wanaofanya rushwa. Kwa hiyo kama ni kuwavua nguo, wanavua wale watu, wale viongozi au wanachama wanaofanya hayo mambo ya nini, ya rushwa. Na kunini kukemea jambo hilo ndani ya chama ni kukisafisha, sio kukiua. Maana kitafanya nini? Kitavuruga nini? Kitaua hiyo taasisi ambayo imejinasibu kwamba inapigana vita dhidi ya rushwa, dhidi ya rushwa. Wao Chadema wanasema kuna rushwa, CCM kuna rushwa kwenye serikali. Sasa lakini kama kuna rushwa ndani ya chama chao, wakiambiwa angalieni huku ndani kuna nini, kuna mdudu vile vile, watakuwaje wanavuliwa nguo?
Kwa nini
Utataka jambo hilo libaki kule kwamba ni siri sasa? Lakini kwa kumbukumbu yangu hajaanza kuzungumzia swala la rushwa ndani ya chama chake baada ya kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti. Ameanza kuzungumzia shida ya rushwa ndani ya chama chake kabla, huko nyuma kabisa, miezi kadhaa iliyopita. Na ninavyofahamu mimi, alipeleka dokezo kwenye halmashauri kuu ya chama juu ya tatizo la rushwa lililojitokeza kwenye maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yanafanya uchaguzi katika ngazi mbalimbali. Na lilitolea, kama takumbuka vizuri, lilitolea tamko Iringa wakati wa uchaguzi wa kanda ya kusini. Kwa hivyo hajaanza juzi alipochukua fomu. Hajaanza juzi kuchukua fomu. Lakini vile vile kama sasa hivi ndio anagundua, kwa nini iwe ni ajabu?
yake na alikuwa makamu mwenyekiti?
Sasa si ni lazima ashikishwe adabu, aitishwe kwenye hiyo kamati kuu aweze kuthibitisha hayo mambo ambayo anayazungumza, ambayo kwao watakuwa wanasema hana uthibitisho nayo. Ninavyoelewa mimi, kuna kikao kilichofanyika cha kamati kuu ya chama Chadema ambalo swala hilo ambao walimweka kitimoto juu ya hilo swala la rushwa wakalizungumzia kwa mapana yake. Sasa Ili kujua kama alikuwa anaongopa anafanya nini. Alishasema uongozi sasa wa Chadema, in this case katibu mkuu, watoe ile mkanda ulio rekodi hicho kikao ambacho amezungumzia nini mambo ya rushwa, ambako alibanwa juu ya kwamba anatoa nini siri za nje juu ya mambo ya rushwa na majibu yake. Na huo mkanda utaonyesha, ninavyojua hicho kikao hakikutoa taarifa yoyote juu ya matokeo ya huo mkutano mkuu wa kamati kuu ambao ilikuwa ni huko nyuma.
Maana yake hapo
Maana yake ni kwamba kama mnajua huyu bwana amevunja siri au amefanya kitu gani, watoe huo mkanda urushwe, usifanyiwe uhariri, ili watu wajue Bwana Lissu katika jambo hili nani ndio mkweli. Amesema haya, wao wamejibuje? Maana wote walikuwepo pale. Niliulizwa swali hilo na mimi nilitoa maoni kwamba wanachofanya huo mnyukano sio hauna faida. Hauna faida kwa Chadema, kwa viongozi wake, kwa wagombea wake, kutusiana hadharani kwa kutumia wapambe wao kuwakashifu wagombea wengine. Nilisema jambo hilo sio sahihi, na kwa hivyo wajirekebishe, wafanye kampeni za kiungwana kwa mujibu wa katiba yao, ambao vile vile katiba ya Chadema inakataza kabisa kufanya kampeni za kuchafuana majina, kukashifiana, kukejeliana na kadhalika. Wasifanye hivyo, wajikite kwenye hoja, wasijikite kwenye kujadili watu binafsi. Na niliomba na mimi nilikemea kwa kweli kwamba hiyo tabia isirudiwe, kwa sababu inatia doa sio Chadema peke yake, lakini inatia doa vile vile wa Tanzania, dunia nzima. Wanapowaangalia hao jamaa wanasema mambo ya hovyo hivyo hadharani, wanatutia doa na sisi wa Tanzania. Kwa hiyo wafanye kampeni za kistaarabu ili waweze kushinda kwa hoja, sio kwa viroja. Sasa ninashukuru kwamba katibu mkuu wa Chadema Bwana Mnyika alikemea vile vile, akawa amewakumbusha wale wagombea na wapambe wao wafanye kampeni za kistaarabu. Ninataka nitambue kwamba kutoka wakati ule mpaka sasa hivi kampeni za sasa hivi zinazoendeshwa kwa kiasi kikubwa wameacha kutukanana kama walivyokuwa wanatukanana hapo awali. Wameenda vizuri na wameenda vizuri. Nimemsikiliza Mheshimiwa Mbowe kwenye mahojiano aliyofanya, na baadaye nimemsikiliza Mheshimiwa Tundu kwenye kipindi moja ambayo walijikita zaidi kwenye hoja, hawajajikita juu ya tofauti zao za binafsi. Na vile vile wapambe wao vile vile wamepunguza ile namna walivyokuwa wanatukanana huko nyuma. Na kwa hakika mwezi uliopita au wiki mbili au tatu zilizopita, chama ngazi ya mkoa wa Shinyanga wamemwadabisha bwana moja, Bwana Ntobi sijui, aliyekuwa anamtukana Mheshimiwa Tundu Lissu, alivuliwa Alivuliwa uongozi kwa mujibu wa katiba yao, ambalo ni jambo zuri.
Emmanuel Ntobi.
Kwa hivyo mimi rai yangu ni kwamba zimebaki siku chache za kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Hawa wagombea wote wanaogombea wenyekiti, makamu mwenyekiti na wale wajumbe wajikite zaidi kwenye hoja. Ni kwa sababu gani wachaguliwe na wajumbe wa mkutano mkuu Chadema katika hizo nafasi ambazo wanazigombea. Wataifanyia nini Chadema? Watalifanyia nini taifa hili la Tanzania, ili tutoke tulipo hapa tuwe na hiyo kesho ambayo ni bora zaidi. Na kwa vile kumekuwa na mjadala huu kila kambi, kila upande unazungumzia yake, mimi nilikuwa napendekeza kabla hiyo tarehe ya uchaguzi, kabla ya tarehe 21, hawa wagombea wakuu wawili wakutanishwe kwenye mjadala wa pamoja kama hivi leo hivi, Tundu akae hapa, Mbowe akae hapa, wapigwe maswali kwa muda wote ambao hawa waandaji wataona, ili uongo na ukweli uweze kudhibitika pale, badala ya kila upande kuzungumza na kutushia nini, kurushia tuhuma upande mwingine. Zitolewe hizo tuhuma, huyo huyo anayetuhumiwa akiwepo pale, ili aweze kupata nafasi ya kujieleza. Na sisi tunaotazama, sisi wananchi wa Tanzania kwa ujumla wetu, tuone katika hawa wawili ni nani anapaswa achaguliwe kuwa mwenyekiti wa hicho chama, kwa sababu Chadema ambayo ni ina nguvu, Chadema ambayo inafuata maadili ya nchi hii na inaotaka utawala bora, katiba bora, tume huru, tume ya uchaguzi huru na kadhalika. Tuwe na imani, ukimwona huyu mgombea huyu akichaguliwa kuwa mwenyekiti, ataendesha hiyo ajenda ya kuipata hiyo Tanzania bora au namna gani? Ndio maana ya uhuru, ndugu yangu. Kama chama ni chama cha demokrasia, maana yake ni kwamba mwanachama yoyote mwenye sifa ya kugombea nafasi yoyote katika chama hicho anaweza kugombea, ikiwa ni pamoja na kugombea nafasi ya mwenyekiti, ikiwa ni pamoja na kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ngazi ya taifa. Kwa hivyo hakuna swala la kusema unamwachia. Unamwachia nani? Hakuna swala la, lazima apate dhamana upya. Sasa hivi
Mbowe amechoka. Watu wanasema Mbowe amechoka, apumzike, tumwachie Lissu ashike mwenyekiti.
Ndivyo wanavyosema, lakini yeye anasema hajachoka.
Wewe unaona amechoka?
Mimi siwezi kusema hivyo, unaelewa? Siwezi kujua kama amechoka. Siwezi kujua kama amechoka au vipi. Kwa hiyo ni wanachama ndio watakaofanya nini? Watakaoamua. Wale wanaosema amechoka, kuna wengine ambao wanasema bado ana nini? Ana nguvu. Kwa hiyo ni huyo huyo.
Yes.
Kwa hiyo itakayoamua ni uchaguzi.
Katiba. Na
Maoni, nini, mimi napenda tu ule uchaguzi uwe ni wa wazi, uwe huru na uwe unaoaminika. Atatekeleza hayo ambayo amesema angependa kuyatekeleza: mageuzi ya katiba, mageuzi ya utendaji kazi ndani ya chama, mageuzi ya kubadilisha zile taasisi za hicho chama, kwa mfano secretariat, pamoja na taratibu za fedha zikiwa nzuri, Kama atafanikiwa kwenye hayo ambayo anasema, kwa hakika hicho chama kitakuwa na nguvu na kitaweza sasa kusimama kushindana na CCM ambayo iko madarakani sasa hivi. Itashindana kikweli kweli, kwa sababu kila chama ambacho kimeandikishwa cha kisiasa nia yake kuu ni kushika dola, kushika madaraka ya serikali, serikali kuu na serikali za mitaa, ndio lengo. Sasa kama watajiweka sawasawa hivyo na wakashika nini dola, watakuwa wamefikisha nini hilo lengo ambalo chama hicho kimeundwa.